Ujerumani, wamezungumza na watu mbalimbali. Tusiyatupe na kuanza upya. Kuna namna nzuri ya kuyatekeleza, tutaileta taarifa na tutakusubiri kwa hamu utakapokuja Mheshimiwa Rais kutufungulia mkutano wetu wa wadau. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, kila mtu hapa, sisi tu wanatuvumilia tu, wanakusubiri kwa hamu wakusikie. Sasa nakuomba kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, uhutubie hadhara hii.
Asante, naomba wote tusimame. Mjomba bendi tumlete Mheshimiwa Rais. Tunyanyuke wote, wote tusimame. Peperusha bendera, tupeperushe bendera.
Mama Samia, Mama Samia, Wizara ya Maji, Mama yetu,
Tukae.
Elimu oye! Wanafunzi hamjambo? Alafu mmesema hamjambo, alafu marhaba wazima. Aya. Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa TAMISEMI, Ofisi ya Rais, Mheshimiwa Juma Hamidu Aweso, Waziri wa Maji, Mheshimiwa Naibu Spika na mbunge wa jimbo hili la Ilala, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, waheshimiwa wabunge mliopo nasi hapa, waheshimiwa wazee wetu wa jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa mkuu wa mkoa huu wa Dar es Salaam, ndugu yetu Amos Makalla, ndugu makatibu wakuu mliopo hapa pamoja nasi, viongozi wetu wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, nikitambua uwepo wa uongozi wa Chama cha Mapinduzi, katibu wa mkoa yuko hapa na uongozi ngazi zote, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa taasisi mbalimbali mlioko hapa, kwa mahsusi nikitambua uwepo wa mtendaji mkuu, mwenyekiti wa bodi zuri, wanafunzi, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanafunzi sijawasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, kazi ya kusoma iendelee, tena iendelee kwa bidii kubwa, si ndio? Haya, baada ya shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu, nichukue fursa hii kuwashukuru sana uongozi wa mkoa, uongozi wa wizara, lakini na uongozi wa shule ya Benjamin Mkapa kwa shughuli ya kunishtukiza mlioifanya tarehe 27 mwaka huu, Januari mwaka huu. Siku ile nilijiandaa asubuhi mahojiano na TBC, na baadaye jioni wanangu wanatayarisha vikeki tunakata, yamekwisha. Lakini walimu, watoto, uongozi wa mkoa na wizara mkatayarisha shughuli kubwa na kujua kwamba walimu na watoto wangu wananikumbuka na wako tayari kunienzi, pamoja na uongozi wa wizara na mkoa. Kwa hiyo nawashukuru sana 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 kwa shughuli ile mlioifanya, pamoja na zawadi ya kadi kubwa iliyokuwa ikinitakia kheri. Na kushukuruni sana kwa upendo wenu mkubwa, na kwa kweli mlinigusa kwa namna ya kipekee. Nilikuwa ninamtizama mwanangu Emmanuel anaposoma risala na akaomba nije, nikasema lazima nije. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu leo amenijalia fursa ya kuja hapa kuonana nanyi. Nimefurahi sana Kuwaona wanangu, na ninawashukuru sana kwa mapokezi makubwa na mazuri mlionipa. Ndugu wanafunzi, walimu na waheshimiwa viongozi, ujio wangu hapa ni utekelezaji wa ahadi ile niliyoitoa tarehe 27 wakati nilipozungumza nanyi kwa simu kwamba ningefika kukusalimieni. Waswahili husema ungwana ni vitendo, nami leo nimekuja kutimiza ungwana wangu. Niliahidi nitakuja, nami nimekuja. Sasa kwa sababu niliahidi na nikaja, nimeshakuja, tumeonana, yamesemwa yote mlosema, tumeshagawana majukumu, si yameisha, niende zangu? Wanafunzi eti bado? Haya, kama bado basi mniazime masikio niseme kidogo. Naomba mtulie basi niseme kidogo. Kwanza nitumie fursa hii kuwapongeza sana walimu kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kutoa elimu na kuwalea watoto wetu katika maadili mema. Lakini la pili, nafahamu katika shule hii ya sekondari Benjamin Mkapa na shule jirani ya sekondari Uhuru Mchanganyiko pamoja na shule jirani ya msingi. Ndugu wanafunzi na walimu na waheshimiwa viongozi, serikali inatambua vyema changamoto wanazofundishia na kujifunzia ili kila Mtanzania anufaike na fursa za elimu kwa manufaa yake binafsi na taifa kwa ujumla. Naomba mniruhusu nitaje baadhi na mkakati wa kitaifa katika ngazi zote za elimu, yani elimu ya awali, msingi, sekondari, ualimu, vyuo vya ufundi na maendeleo ya jamii, elimu ya watu wazima na elimu ya juu. Lengo likiwa ni kutoa elimu bora kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Azimio namba 4 katika maazimio ya maendeleo endelevu linalozungumzia elimu. Azimio lile limelipiwa elimu yenye hadhi na watoto wote wawe na usawa katika kupata elimu. Kwa hiyo tunatekeleza gola au lengo namba 4 la malengo yale ya SDG. Lakini pili, serikali imeandaa miongozo kwa ajili ya kurahisisha utoaji wa elimu maalumu na jumuishi nchini. Miongozo hiyo ni mwongozo wa usimamizi wa uendeshaji wa taasisi zinazotoa elimu maalum na jumuishi kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum wa mwaka 2020/21, mwongozo wa ujenzi wa majengo ya serikali yanayozingatia wanafunzi wenye mahitaji maalum ya mwaka 2020 na mwongozo wa lishe shuleni wa mwaka 2021. Mawaziri wa TAMISEMI na elimu wako hapa, wanaifanyia kazi miongozo hii ili kuhakikisha watoto wetu wanakaa kwa vyema na wanafikia fursa zinazotolewa katika sekta ya elimu. Pamoja na kujenga shule na madarasa ya wanafunzi wenye mahitaji maalum na jumuishi, serikali imeshatumia zaidi ya shilingi bilioni 5 na milioni 900 kununua vifaa kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum katika elimu msingi, sekondari na vyuo. Vile vile mwaka 2021 serikali imechapa na kusambaza vitabu vya maandishi yaliyokuzwa ya Braille kwa masomo yote kuanzia darasa la kwanza hadi la saba kwa ajili ya wanafunzi wenye uono hafifu au wasioona kabisa. Halikadhalika, serikali imetoa shilingi milioni 704 kwa ajili ya uchapaji wa vitabu vya aina hiyo kwa masomo ya sanaa, sayansi na biashara kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Katika hatua inayofuata, serikali itafanya hivyo kwa kidato cha tano na kidato cha sita. Mbali na hapo, serikali imetoa mafunzo ya aina tofauti kwa walimu 3980 wenye taaluma ya elimu maalum katika ngazi ya msingi, sekondari na ualimu. Aidha, mafunzo yanayotolewa Au yametolewa kwa wadhibiti ubora ili waweze kukagua madarasa maalum na jumuishi pamoja na miundombinu kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Waheshimiwa viongozi, ndugu walimu na wanafunzi, ili kuhakikisha watoto wote wenye mahitaji maalum wanapata fursa ya elimu, mwaka 2020/21 serikali ilifanya ubainishaji wa watoto wenye mahitaji maalum ambao wamefikisha umri wa kuanza shule. Zoezi hilo lilifanyika katika kata 3785 sawa na asilimia 95.7 ya kata zote nchini ambazo ni 3956 ya watoto 59,784 waliochunguzwa. Na tayari watoto hao wote wameandikishwa shule. Hatutakubali mtoto wa Kitanzania akose fursa ya elimu kwa sababu ya changamoto za kimaumbile. Tutafanya kila tunaloweza. Mawaziri wamesema hapa tumetoa fedha nyingi kwa ajili yenu. Tutaendelea kutoa fedha kujenga mazingira wezeshi ili watoto wetu wa mahitaji maalum wote waweze kwenda shule. Na hii ndio sababu tumeendelea kujenga uelewa kwa jamii kuhusu utambuzi, uandikishaji na uchukuaji wa hatua stahiki kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum kwa ngazi zote za elimu kupitia vyombo vya habari, makongamano na majukwaa mengine ya kimataifa na kitaifa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alisema hapa, nilipokuwa ndani kule, mwanangu Emmanuel aliomba fursa ya kuongea nami. Akasema nina personal issues, naomba wanipishe. Nami nikaomba tupisheni niongee na Emmanuel. Nitawaibia moja aliloniambia. Aliniambia, mama, nashukuru sana serikali, namshukuru sana mama yangu, na akamwita malkia wa nguvu, kwamba pamoja na changamoto alizonazo za maisha amejitahidi, nimesoma mpaka kufikia nilipofika. Nitafanya mwaka huu mtihani wa kidato cha sita. Akaniambia sina matumaini ya kupata ajira za serikali kwa hivi nilivyo, lakini nakuomba mama, nikimaliza kidato cha sita nisomeshe nje, na la pili nifungulie foundation, taasisi yangu mwenyewe maalum. Lengo langu ni kuwasemea watoto kama mimi waliofichwa majumbani, watolewe waje wapate elimu mashuleni. Hilo ndilo nililoongea na Emmanuel Mzena tukiwa peke yetu, pamoja na mawili matatu ambayo ni siri yetu mimi naye, lakini hilo nimeona niwaibie, nami nikamwahidi nitafanya hivyo. Ndugu wanafunzi, natambua wakati mkisherehekea siku yangu ya kuzaliwa Januari 27 hapa shuleni, mliwasilisha maombi maalumu kupitia kwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Mkenda, ambaye siku ile alikuwa ndiye mgeni rasmi, lakini alifanya dhambi kwamba alipokuja huku hakuniaga, aliamua kunishtukiza. Lakini mlimpa maombi yenu na maombi yale aliyafikisha kwangu. Nikamwambia Profesa, hili ni jukumu lako, tafuta wenzio mgawane majukumu, lakini yote yatekelezwe. Sasa niliyagawa kama ifuatavyo. Kuhusu suala la soundproof au soundproof room, hili kwanza nikafikiria hapa shule ya msingi ya Uhuru kuna soundproof room. Nikasema nadhani washe ile pale tuikuze, tuikarabati kae vizuri, waende washe. Lakini nilipokuwa kwenye briefing nikajua kwamba wanafunzi hawa wanapimwa kila wanavyoingia shule. Ikiruka siku moja, siku ya pili wanaendelea kupimwa. Nikaona kuna haja ya kuwa na chumba chao hapa shuleni. Sasa hili nalibeba mwenyewe, nitatafuta nani aje afanye hiyo kazi. Lakini mliomba pia kujengewa hostel. Nafahamu Wizara ya Elimu mnayo miradi inayolenga na waziri ameshasema hapa kwamba tayari wameanza kuyafanyia kazi.
Lakini pia nikuagize pia Profesa Mkenda, mnapojenga zile hostel mbili, moja ya wasichana moja ya wavulana, jengeni na nyumba mbili za matron na patron ili wawe karibu na wanafunzi hapa. Kuhusu ombi la maktaba na ukumbi, hili nalielekeza TAMISEMI, waziri yuko hapa, kupitia jiji la Dar es Salaam. Najua jiji wanazo fedha, wanakusanya, na kama hamna kakusanyeni, lakini sitaki fedha ya dhuluma. Nendeni kule mnakokusanya, zile mnazotumia kwa matumizi mengine yasiyo na faida kubwa, kateni, njoni mjenge hapa. Jengeni maktaba na ukumbi ndani ya shule hii. Nilipokea pia ombi la gari kwa ajili ya kusaidia wanafunzi wenye mahitaji maalum wanapopata changamoto za dharura wakiwa shuleni. Hili nalo nalipokea na profesa amesema wameshaanza kulifanyia kazi wizara. Kwa hiyo yote haya watoto wangu nitayafuatilia. Nitayafuatilia. Mawaziri wangu wasiseme hapa tunafanyia kazi kumbe bado, nitayafuatilia. Kwa hiyo niseme tu kwamba gari hilo likipatikana lihudumie pia shule jirani ya sekondari, yani ya Uhuru Mchanganyiko, shule ya sekondari, endapo watakuwa na uhitaji. Na baadaye tutaangalia tukiwa na uwezo, tukipata mbinu nyingine tutawatafutia la kwenu. Lakini pia kulikuwa kuna maombi kadhaa ya vifaa vya michezo ambapo nawashukuru sana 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 mkurugenzi mtendaji, mkurugenzi mkuu wa NMB, dada yenu mama yenu Ruth amelichukua na ameleta vifaa hivyo. Lakini wakati shughuli hii inaoneshwa live, binti yangu aliko kule amenipigia simu, ametuma message, mliniona na simu mkononi hapa, akawa ananiambia, mama, nitolee ahadi kupitia foundation yangu naleta pea 76 za vifaa vya michezo kwa ajili ya shule hizo tatu. Kwa na lenyewe kupitia foundation ya Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir wataleta hizo jezi 76 complete pamoja na mipira yake kwa ajili ya shule zote tatu. Wanangu wanafunzi na walimu, nimejaribu kutoa majibu kwa maombi ya msingi mliowasilisha kwangu tarehe 27 Januari, lakini natambua fika kwamba changamoto ni nyingi. Kuna lile la uwanja huu ambalo mwalimu amelisema. Kwa changamoto nyingine zote zilizobaki tunazibeba, tutakwenda kuzifanyia kazi, tuone nani afanye nini na tutarejesha majibu kuja kufanya kazi. Lakini nimshukuru vile vile mtendaji mkuu wa benki ya NMB kwa kuleta kompyuta zile mpakato, laptops, kwa ajili ya shule hizi. Lakini shule hizi ni tatu na idadi ile ni ndogo. Kwa nikuombe sana ile percentage mtakayoitoa sijui mwaka huu mwakani, engeza idadi kama ile ya laptops kwa ajili ya shule zote hizi tatu. Na kuomba sana. Alikadhalika kule shule jirani ya sekondari mchanganyiko ya Uhuru sekondari mchanganyiko wanazo changamoto mbalimbali ikiwemo upungufu wa vyumba vya madarasa. Sasa niwatake mawaziri wawili wa TAMISEMI na waziri wa elimu, angalieni changamoto hii, angalieni madarasa yanayotakiwa si tu kwa shule ya Uhuru hii lakini kwa shule zote nchini, msingi na sekondari, tupate gharama zake na tuone jinsi tutakavyoweza kufanya kupunguza kwa kiasi kikubwa changamoto hii. Lakini sio kwa madarasa peke yake, pamoja na vyoo kwa ajili ya wanafunzi. Naomba mniletee haraka ili nami nione nitafanya vipi ili haya yaweze kuwezekana. Ndugu zangu na wanangu, changamoto hizi zote kule kwenye shule ya Uhuru tena Walileta changamoto ya kupatiwa umeme mbadala, waliomba wafungiwe sola, nami nalichukua. Wanasema mara nyingi umeme unakatika katika, wakati mwingine wakiwa kwenye kujitayarisha na practical zao kwenye laboratory umeme unakatika, wakiwa kwenye matayarisho mengine umeme unakatika. Kwa hiyo wameomba kufungiwa sola, nami nalichukua. Changamoto hizi zote ni za msingi na ndizo zinazowakabili wenzenu mahitaji maalum kote kote Tanzania. Lakini niwahakikishie kwamba serikali inajipanga kuzishughulikia changamoto hizi zote kadri bajeti itakavyoturuhusu. Natambua baadhi ya changamoto zenu zinahitaji utatuzi wa haraka. Mawaziri husika wapo hapa na wakiondoka wanakwenda kuzishughulikia. Nimeambiwa pia wadau wetu wa NMB na wenyewe, na nilipokuwa natoa maagizo mtendaji mkuu alisimama na akasema ndio nayapokea. Kwa ni imani yangu nayo yatafanyiwa kazi kwa haraka. Lakini kulikuwa na ombi la nyasi bandia ambalo nimeshalisema kwamba nalichukua. Ndugu zangu wanafunzi na walimu, kama nilivyoeleza mwanzoni kwamba nimekuja kuwasalimia. Niliahidi nitakuja, lakini nimekuja. Lakini kabla sijahitimisha, niwape moyo wanangu wenye mahitaji maalum kwamba pamoja na changamoto za kimaumbile mlizonazo, tambueni kwamba mnao uwezo wa kufanya mambo makubwa ili awasemee zaidi wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo ameweza kwa uwezo wake, amejipima, ameona hicho anaweza kufanya. Kwa hiyo nanyi nyote, kila mmoja ana chake Mungu alichompa ambacho anaweza kufanya. Na waomba msome kwa bidii, mpate elimu, baadaye mbele kila mmoja achague nini anaweza kufanya. Serikali yenu ipo, itakuja kuwaunga mkono kwa yale ambayo mtataka kufanya. Upo usemi wa wenzetu wazungu wanasema, disability is not inability. Focus on what you can achieve despite your physical challenges. Kwamba kuwa mlemavu hakuna maana kwamba huwezi kufanya kitu. Angalia kile unachoweza kufanya na pambana na hizo changamoto zake, pamoja na changamoto ulionayo ya maumbile, lakini unaweza ukafanya. Kwa niwaombe sana watoto wangu, wekeni jitihada katika kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anawawezesha kuyafanya pamoja na hali zenu. Baada ya kusema hayo, sasa niwaage, niwaombee kila la heri katika masomo yenu, niwaombee mafanikio na Mungu awaongoze katika masomo yenu na maisha yenu. Lakini niwaombee pia walimu, Mungu awape moyo na uwezo wa kuweza kufundisha watoto wetu hawa. Walimu wote Tanzania, Mungu awape moyo kuweza kufundisha watoto wetu, kwa sababu watoto wetu hawa ndio wanaokuja kuwa kesho kutwa viongozi na wakuu wa sehemu mbalimbali watakaoendesha taifa hili. Ukiacha maumbile yao, lakini hawa ndio watakaokuja kuongoza taifa hili. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu atubariki na asanteni sana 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 kwa mapokezi na kuifanya siku yangu hii leo kuwa siku muhimu sana